Hili jangwa ni la kustaajabisha na kufurahisha, na ni kubwa sana na ni zuri sana, na imani nitafurahia huu utalii wangu katika hili jangwa, na imani utakuwa na mandhari mazuri sana ya kunifurahisha mimi katika huu ulimwengu.
Hili jangwa ni la kufurahisha na kufurahisha.
Mungu umeumba haya mandhari mazuri sana, yani yanavutia kwa kila jambo. Hapa ni wapi? Na mbona kama nimepotea njia? Na mbona mazingira haya ni hatarishi na kidogo si mazuri? Mungu, huku nimekuja wapi? Naona mazingira ni hatarishi kabisa. Leo tayari nimeshapotea. I say, Mungu naomba nisaidie. Na yule si chui yule. Du, yani mimi leo nimeshaingia mtumbo wa kibwengo leo. Yani da, hakika nimeweza kumkimbia yule chui. Na hapa nilipo nimechoka kweli kweli. Mungu naomba nisaidie, maana wala sijui njia kuingilia wala kutokea, na usiku huo unakaribia. Toba, na we nani? Mbona nimekuja haraka haraka?
Mimi ni mmiliki wa huu msitu, na aisee, kijana umeingia cha kike. Aisee, huu msitu hutoki hata dama moja.
Mpaka unasema hivyo, kwani mimi nimekufanya nini? Na mimi kosa langu nini kuja katika huu msitu? Mimi nimekuja kutembea tu, nimekuja kuona haya mandhari ya msitu. Lakini unaposema kwamba nimeyavagaa, sikuelewi mkubwa. Naomba uniambie mimi kosa langu nini?
Huu msitu umejaa wanyama wengi tena wakali, yaani huwezi kutoka kirahisi. Yaani kwa huu msitu yote kukuta kukukuta, na mimi ndo nishakwambia hivyo. Ujumbe nimekupa akili kichwani mwako.
Toba, na mbona ameondoka haraka hivi? Sasa mimi maelekezo huku nitapata wapi? Mungu, hakika leo nimeyavagaa kwa maneno yake yule mdada. Sijui kama nitatoka huku leo, maana hali si shwari. Mimi nimeingia mtungu wa kibwengo safari hii, sidhani kama nitatoka, maana nimeingia sehemu ambayo haifai kuingia mtu. Mungu naomba nisaidie. Na hawa ndege wanatoka wapi? Inabidi nitoke haya maeneo, naona si mazuri sana kukaa, inabidi niondoke. Hakika safari hii imekuwa ngumu kwangu, yaani mpaka sasa hivi wala sijui pa kutokea na wala pa kuondokea. Yaani sielewi kabisa haya mazingira na sijui kitu gani ambacho kilinipelekea mpaka kunileta huku. Mungu, nakuomba nisaidie niweze kutoka katika haya mazingira ambayo ni magumu sana, ambayo uniwezeshe niweze kutoka, maana la sivyo huku siwezi kutoboa. Nakuomba, maana huu ni msitu, ni mzito na una wanyama wakali sana. Nimekutana na wanyama wengi na mpaka sasa hivi wala sielewi wapi pa kutokea na pa kuingilia. Lakini hapa nahisi kama papo salama, usalama upo, maana naona kama pametulia hivi. Maana da, nimechoka kweli kweli, hata kupumzika siwezi. Nahofia naweza nikapumzika afu yakanikuta majanga. Hatari, tembo yule. Hatimaye nimefika kwenye hiki kijiji na wala sielewi hiki kijiji ni cha wapi, maana kiko kimya sana na wala sielewi watu wa hapa wako wapi. Na huyu ni nani tena? Hatari sana kweli, kama alivyosema yule mzimu kwamba ndio msitu, mimi sichomoki, na nishaona hii dalili ya kwamba hali ni ngumu sana katika huu msitu.